Say congratulations to the players. They did a very good game. In the first half was a very tough game, equilibrated. We expected that first game, official game, and the is not really good. Very nice football is difficult, and in the second half, I think we changed a little bit, even the tactical approach, and we make some changes who changed the game. And I think we control the game, the second half completely. We created so many chances. Azam didn't create for time. And this is the comment I say. I'm happy for the fans. I think the fans enjoy the game. Azam was a very, very good team as well. Like I said, congratulations to them. And now we need to rest and thinking in the next Sunday.
Coach, you have played the first competition game today against Azam. So, for your performance of your team, have you satisfied and still ready to compete in NBC Premier League?
Sorry?
You played the first competition game today.
Yeah, I know, I know, I know.
For this performance of your team, have you satisfied to start the competition of NBC Premier League?
Yeah. Listen, we training hard all the week. We training with all the players. We have a big squad. We try to get chance every single player, but we still room to improvement again. We need to continue to work. It's nice to starting with a winning for the mental aspect. Psychological is very good, and we expect it to be at top when the game's coming.
Coach, it was 65.
Coach, it really seems like striking in Yanga a problem.
Sorry?
It seems like striking in Yanga a problem.
Why problem?
Yeah, no.
We scored 2 goals. One striker scored goal. Where is the problem?
But you create a lot of chances, especially first half.
Yeah.
But
No. And second half, you're wrong. In first half, we created some. Correct. It's football. Do you see how is the pitch? How the ball is difficult?
Don't you see maybe it cost you toward the next game?
Sorry?
Don't you see maybe it can cost you toward the next game?
The next game we'll see. Let me see what happened. It's another game. It's another opponent. And don't forget, it's the first game. The player starting, they missing timing, they missing competition. But with the team spirit and the attitude to try in any moment to win the game. This is the most important. I agree with you. We missing chances, a lot of chances. But it's football.
Zimetamatika uwanja wa Mkwakwani mkoani hapa ashapata.
Mtake engineer au nyinyi mshapata?
Macha Gifti, tuambie mchezo ulikuwaje?
Ni mechi nzuri. Mwanzo ilionekana kama kulikuwa kuna kukamiana. Kipindi cha kwanza ukiangalia mechi tension ilikuwa iko juu sana. Faulu zilikuwa ziko nyingi sana. Kulikuwa kuna vita kubwa sana kwenye safu ya kiungo. Hakukuwa na mashambulizi na nafasi nyingi za wazi sana kwenye kipindi cha kwanza. Kwa maana kila timu ulikuwa unaona ilikuwa inajaribu kucontrol mchezo, inajaribu kujenga mashambulizi, lakini timu nyingine ilikuwa inajaribu kureact kwa haraka na kwenda kutuliza mashambulizi. Lakini kipindi cha pili unawapongeza Yanga namna ambavyo waliusoma mchezo, wakaweza kubadilika kwa haraka, wakaongeza nguvu kwenye kushambulia, kwa sababu wao walikuwa wanafika mara nyingi kwenye zoni ya mpinzani, lakini kulikuwa kunakosekana ubunifu wa kutengeneza nafasi nyingi za wazi kwenye eneo la mwisho. So baada ya mabadiliko ambayo yamekwenda kufanyika, tukaona ile nguvu yao imeongezeka kwenye eneo la mbele, wakatengeneza nafasi nyingi, wakawalazimisha Azam FC kufanya makosa mengi zaidi. Japokuwa kulikuwa kuna matumizi mazuri ya nafasi za mwanzo, kulikuwa kuna nafasi kama tatu hivi za wazi ambazo walizikosa. Ngushi alikosa nafasi, Max Nzengeli alikosa nafasi, lakini unaangalia namna ambavyo walikwenda kureact baadaye. Mwalimu alivyokuwa anazidi kusoma mchezo akaona kabisa kuna kitu ambacho Ngushi hana pale mbele, kuna ile aggressiveness ambayo inakosekana pale mbele, akamweka Mzize, tunajua ni mchezaji ambaye yuko aggressive, pamoja na Aziz Ki ambaye tunajua ni creative player, ni mchezaji ambaye ana ubunifu. Wakaenda kuongeza ubunifu kwenye eneo la mwisho, wakaenda kuwa wakatili zaidi kwenye eneo la mwisho, na tunaona amekwenda kupatikana magoli mawili. Aziz Ki alishamsoma golikipa Zuberi Foba kwamba sio mzuri. Tunaona namna ambavyo amechagua engo goli la kwanza, lakini unaona aggressiveness ya Ya Mzize kwenda kupress imekwenda kuwaongezea goli la pili. Kwangu na nawapongeza sana.
Ngangaje. Wamemkamia Skudu Mbappe, nani Neymar, Wakudubela, wamemkamia, wamemuumiza. Hajaumia kwa siri yenu hapa taarifa. Hajaumia. Tumemweka kwa sababu ya fainali. Tunamtafuta Kolo. Hajaumia mzima. Tumemweka kwa sababu ya Kolo. Hiyo ndio anakuja kupiga vishibobu wakina Kapombe wale wazee. Haya, wakina Chemaloni lile zito. Beki nene namna hii refu hapa Mbappe. Miksoni mnene, nishaambia Miksoni sasa hivi ni kibonge. Miksoni mashavu kama paka wa mjumbe. Niliwaambia kabisa. Kanenepa vibaya mno. Hakuna mchezaji pale.
Onana.
Onana kazi yake kuvaa eleni tu, mchezaji anavaa eleni bwana atakuwa yule. Sisi tuliwaambia hata nani hawa, umesikia? Hata Azam tuliwaambia wamesajili bouncer moja, sio kama mmemuona bouncer lile. Bonge la mtu striker, tukamwambia wewe striker sio bouncer huo. Yule du anaitwa nani sijui yule. Bonge la mtu, tukamwambia huyu bodyguard. Sisi tuna watu kweli kweli, angalia kaskudu kale pale. Chenga mbili tu wamemlamba nani, wanataka kumvunja mguu.
Yao yule pale yule.
Nani?
Yao umemwona?
Yao yao. Hatari. Sisi hatuhitaji kuelezea sana timu yetu. Timu yetu inafanya vitendo. Tunasemaje? Kauli yetu ya mwisho kama wananchi tunasema hivi, kesho Singida atuachie mwali wetu. Atuachie mwali wetu. Tunataka kumfanya kitu mbaya kwa babake. Hapa hapa Tanga alitukimbia FA.
Mkandaji.
Kibu mchezaji Kibu. Kibu sio mchezaji. Kwani Sopu si anafunga Diala vipi? Vipi leo? Sisi tuna ukuta.
Kwa hiyo Makame unatuambia kwamba hii ngao inarudi tena Jangwani.
Inategemeana. Inaweza isirudi.
Ikaenda wapi sasa?
Inaweza kaenda Azam hii. Kwa sababu gani? Sisi kama Singida wakimfunga Simba, Simba akienda mshindi wa tatu, tunajitoa, tunataka sisi tucheze mshindi wa tatu, Azam tunamleta fainali kwa baba babake. Hapana, sirudi, si mshindi wa tatu tupo. Yaani sisi tunataka kama Singida akiingia fainali, sisi tunajitoa fainali tunampeleka Azam. Sisi tunaenda kutafuta mshindi wa tatu na huyo Kolo. Tunamtaka kweli kweli. Kujaza tamasha ya Simba Day sijui nini Simba nini lile ile kitchen party waliofanya siku ile ile matusi kibao ile. Sasa tunataka tuwaonyeshe kitchen party sio mpira. Kwenda Uturuki sio mpira. Tunataka tuwaonyeshe kuna deki, tunataka tuoneshe ukenge, tunawakamia kama Azam.
Kwa Makame unataka kuniambia upo hapa hapa Tanga?
Piga chuma mbili. Siondoki. Kesho nipo uwanjani, sio Tanga, niko uwanjani Mkwakwani.
Hapa hapa mpaka kieleweke.
Wanakaga jukwaa gani kule naenda huko huko.
Unawafuata.
Lazima tupate sasa nawaza lakini.
Unajua wako mjini hapa.
Nawaza hivi pale atafunga nani kwenye timu yao?
Onana.
Onana hawezi kufunga Faeleni yule. Nikifikiria kuna Morris Chuku, nikifikiria kuna Abuya, nikifikiria hapa kuna Chake, Bruno Gomez, Baroso, hawashindi.
Bruno yupo tena.
Sema.